Mtoto ulichukua saa ngapi kwa shule?
Saa 9 na 15.
Ukamchukua shule gani?
Primrose.
Primrose. Kutoka Primrose mlienda wapi?
Tukakuja tukakatishia hapa G5 hapo chini, tukateremka mpaka hapo, tukakuja hivi Little Angel hapo.
Yeah. Ukaenda hapo Little Angel. Karibu na hiyo shule ya Little Angel. Nyuma ya plot ama kwa kichaka?
Nyuma ya plot.
Nyuma ya plot. Hakukuwa na watu hiyo area. Ukafanya aje baada ya kufika hapo na mtoto?
Kwa tulifika hapo, nikamwambia ateremshe nguo, mfanye kidogo. Akasema ni sawa.
Akasema ni sawa. Mtoto akakuambia ni sawa. Akateremsha nguo. Ukamfanya. Mtoto alilia.
Hapana.
Alitoa damu.
Hapana. Hapana.
Hakutoka damu. Huyo mtoto ni miaka ngapi?
Sijui umri yake.
Anakaa ni wa klasi gani?
Aliniambia ni wa, hakunielezea ni wa darasa gani.
Na ukiangalia wewe ni mzazi, uko na watoto, unaona ni kawa miaka ngapi ama ni wa klasi gani?
Wangu huyo mtoto mwenye niliona
Mwenye ulitoa suruali, mwenye ulirape.
Sijui ni wa klasi gani juu mama yake hakuniambia.
Na kuuliza, si wewe ni mzazi, uko na watoto, uliona ni kama ako na umri gani?
Kama 7 hivi. Miaka 7.
Miaka 7. Na unasema huyo mtoto hakulia ukimrape. Hakulia. Alafu kutoka hapo baada ya kumrape ukamvalisha suruali. Ukamvalisha suruali alafu mkaenda wapi?
Nikamleta nyumbani kwake.
Nyumbani kwao. Kwao ni wapi?
Msamaria hapo chini.
Hapo Msamaria. Ulimweka kwa nyumba ama nje?
Mama yake aliniambia nimweke kwa gate, mwenyewe anajua mlango.
Ukamweka kwa gate.
Kwa gate.
Baada ya kumweka kwa gate wewe ukaenda.
Nikaenda.
Ukaenda, pesa ulilipwa?
Hapana.
Huko umelipwa pesa? So wakati ulienda wewe ulifikiria aje kuhusu hiyo kitendo? Ulifikiria aje kuhusu hiyo kitendo kama unasema mtoto wako ameumia?
Sikufikiria kitu chochote. Kuna kitu kingine.
We ulienda tu kazi yako, shughuli yako, na ukamaliza hiyo maneno. Alafu ulienda ukazima simu?
Sijazima simu. Hata sijaona I tried call you yoyote.
Kwa hivyo hakuna simu uliona ulikuwa unatafuta nayo?
Sijaona.
Sasa wakati uliweka mtoto ulirudi ukaenda wapi?
Nikaendelea kusomba nyasi.
Unasombanga nyasi ya nani?
Pale kona tu napeleka yangu kuna mama hapo, natoa G5 napeleka kona tu.
Wewe ndio unasomba nyasi ukimpelekea? Unafanyanga kazi gani ingine?
Sina kazi ingine.
Kazi yako ni ya nyasi?
Kazi yangu ni ya nyasi na kubeba watu hapo G5.
Na sasa wacha nikuulize swali ya mwisho. Unaona hiyo kitendo ulifanya kama ni mzuri?
Si kizuri.
Sio kizuri. Kwa mafikira yako hiyo kitendo ni mzuri tena?
Si kizuri.
Sio kizuri. Sawa.
Wewe kwa boda umekaa muda gani?
Mwaka moja.
Mwaka moja?
Uongo.
Si mwaka moja. Sorry. Toka January mpaka hii mwezi wa 6.
Uliingia kwa boda boda January.
January.
Kwa hivyo uko na miezi?
Kwa hivyo uko na miezi.
Boda boda hardware.
Ulikuwa unafanya kazi wapi?
Sasa hebu nikuulize swali moja. Umeonelea vizuri kuja kuharibu kazi yetu ya boda boda? Unajua tumetengeneza hiyo jina miaka ngapi?
Kabla ifike hapo.
Kabla ifike hapo.
Hata hatujaiona hivyo.
Unajua katika hii sekta hatujaisikia story kama hiyo katika hii area ya Makongeni ama Kiganjo. Wewe unajua ni wa kwanza. Sasa hivi wananchi wanakungojea hapa nje wakuue.